Poa poa ndugu yangu.
Bwana, hongera kwa ushindi, lakini pia tuambie mchezo umeutazamaje?
Mchezo sio nimeutazamaje? Mchezo wa leo ilikuwa lazima Yanga tushinde. Kuna watu wameshinda tano nasikia. Tano, unajua kuna tano ya Yanga na kuna tano za Ndondokela. Tano ya Yanga Prison wamekaa kambini wiki nzima wanajiandaa. Alafu kuna zile tano Morrison ametoka kitambaa cheupe. Sijui yule goalkeeper wao ndo sijawahi kumuona, sijui ni muuza sambusa kule Keko. Kuna tano ambazo yani unaziona kabisa zenye akili. Tano za Yanga zina akili. Na kama unaona tano zao zina deserve, walete timu kiwanjani tarehe 25. Na hii ni tushamwambia meneja Walter Harrison. Hakuna kupewa pointi tatu za bure. Wamegoma kucheza, tunamwambia referee panda kwenye gari, tunajua walipo Bunju, tunawafuata. Yaani hakuna kuchukua alama tatu za bure. Hii Yanga hatukubali kupewa alama tatu za bure. Wasipokuja tunawasha basi tunawafuata Bunju.
Tunawasha basi mnafuata.
Tunawasha basi tunawafuata Bunju. Umemwona Israel Patrick Mwenda? Kwangu mimi ndio best sign kwa dirisha dogo kwa upande wa Young Africans. Pakukimbia anakimbia, paku overlap ana overlap, pakupiga cross anapiga cross. Anafunga mpaka magoli ya vichwa ambayo kuna washambuliaji kule hawezi wakafunga. Ken Gold wanahuzunisha sana. Yaani mpaka Kibu Dennis amefunga. Kwa sababu mimi sisi tulikuwa tunahesabu tena ufike mwaka mwingine aje afunge, wameruhusu mpaka Kibu amefunga.
Kibu haruhusiwi kufunga,
We Kibu mpaka anafunga hiyo mechi, unaweza kusema hiyo mechi ilikuwa ina uhalali.
Sasa Kevo, kwa mechi yako hii ulipata pia wasaa kufuatilia mechi ya mtani wako.
Ina uhalali gani?
Kwa upande wako, ina maana hii mechi yako ilikuwa haikuvutii kiasi kwamba ukafuatilia mechi ya
Nilikuwa naangalia drama za mpira wa Tanzania. Unasema vipi ligi ya tatu kwa ubora, sijui ya tano ya sita, wachezaji wanakuja kucheza kwa sababu wameambiwa tu mtachukua hela za viingilio. Yaani saa 9:30 muda wachezaji wa Yanga wanapasha hapa kucheza na Prison, wakiwa wanapasha. Kuna watu ndio walikuwa wanatoka Kitambaa, wengine wanatoka sijui Sinza, wanafanya kukimbizana kwenye mechi. Alafu uje useme kwamba nilikuwa nafuatilia drama za mpira. Ndugu mwandishi wa habari, nilikuwa nafuatilia drama za mpira. Na kama mnaona tunawafuatilia, mtaona hiyo tarehe 25 wasipokuja uwanjani. Tunawafuatilia watu wafuatilii.
Pacome Zouzoua MVP kwenye mchezo wa leo. Mechi jana
Sio Pacome Zouzoua MVP kwenye mchezo wa leo. Most valuable player kwenye ligi kuu ya NBC. Nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kama sio Pacome Zouzoua. Tuzo za man of the match 7. Yaani saizi NBC wakimuona Pacome yuko uwanjani, hata anapasha, wanajua tuzo yao imeenda. Sasa wewe huyo mtu utasema vipi? Utakuja kumpa mtu MVP ambaye anashinda magoli ya offside, anapiga magoli ya penalty, anashinda magoli ya free kick ambayo ni ya kutega. Kwanza ligi yetu tutatia aibu kusema MVP ndo anashinda magoli ya penalty, anapinda magoli ya ndodokewa. Pacome ndo most valuable player kwenye ligi yetu. Umemwona Clatous Chota Chama? Happy birthday yake leo, katupa goli safi, kiwango kizuri. Ogopa sana Chama akiwa anatafuta mkataba. Na yule ndo Chama ninayemjua mimi. Hapa katikati mmemzodoa kwa sababu tu class is permanent, form is temporary. Sasa huyu ndo leo aliyokuwa kwenye class yake na kwenye fomu yake. Na msimu unaokuja, hizi ni alarm kwenye msimu unaokuja. Katikati una Pacome, una Clatous Chota Chama, kule una Max Nzengeli. Kulia sasa kuna winga tunamleta anatisha vibaya mno. Hapo ya Okwasi bado ndo atakuwa anapona. Wamemuumiza Dube, lakini kama mnadhani Dube kukosekana kwenye kikosi cha Yanga, Yanga itakosa matokeo, tupeni mkono tushindane. Tumeshinda 5 dhidi ya Prison, tujashinda 5 dhidi ya Ken Gold.
watu waweke mkono.
watu waweke mkono.
Waeke mkono tushindane. Oya, Yanga ni dude kubwa sana. Ndio maana sisi tumeitwa Ikulu, watu hawajaitwa Ikulu. Ndio maana sisi tumesema tucheze na tukasikilizwa. Sasa wale kama wanaona wana nchi hii wana nafasi, waseme wacheze, wasilete timu wafu waone kama hizo alama hatutachukua. Yanga Afrika dude kubwa, tumeanza kuzaliwa kabla hata hiyo fati. Sasa hizi TFF tumezaliwa sisi ndio tukawazaa Simba. Yanga ni dude kubwa kweli kweli. Kwa hiyo dabi hipo pale pale.
Sasa Kevo, mechi ilitazamwa kwamba itakuwa ni mechi ngumu kwa namna ambavyo uwanja huu umekuwa ni mgumu pia kwa timu za
Na uwanja umelogwa na Simba wameicheza kweli kweli.
uwanja umerogwa, eh?
Umelogwa na Simba wameicheza kweli kweli.
Lakini mmeshinda kiulaini kabisa mpaka kocha amekiri kwamba wachezaji wake wamefunga mabao ambayo yanafanana. Kwa upande wako unadhani kitu gani hasa ambacho Tanzania Prisons unaweza kusema kwamba leo walinasa mapema
Tanzania Prison cha kwanza kabisa wamekuja wakiamini kwamba hii ndio mechi ya wao kuchukua alama, wajitoe kule kucheza playoff na kina Pamba. Wakaingia kwenye mtego wa kocha Miloud, wakaanza kuidharau Yanga. Kipindi cha kwanza dakika 15 za mwanzo, wakati sisi tuna struggle kutafuta goli, wao ni kama walikuwa wanaona kama ile mechi wameimaliza. Wakashindwa kuelewa kuna dakika nyingine mbele zinakuja tu za kutosha. Matokeo yake wamefungwa goli la kwanza na Mudathiri, wakaja wakafungwa la pili na Clatous Chota Chama, na mengine na mengine yakaendelea kuja kwa sababu walikosa nidhamu. Na kwenye mpira wa miguu kama unatafuta alama yoyote kwenye mechi, usipomheshimu mpinzani unaenda kupoteana. Argentina ashaingia kwenye mechi ya World Cup. Huyu huyu bingwa mtetezi alifungwa na Saudi Arabia. Kwa hiyo sasa uwe unanielewa. Hawa walikuwa wanaingia na malengo yao, wakasahau Yanga ni dude kubwa, mwisho wakanasa kwenye mtego. Ndio kama kilichowatokea, wamepigwa 5. 5 ni kikombe ambacho hakitishi. Tushamfunga Simba 5. Yaani hamna timu yoyote Tanzania Prison sasa hizi Inaweza ikampigia simu ikamcheka. Msemaji wa Tanzania Prison anaweza akapigiwa simu na msemaji yoyote wa nchi hii akawa anamcheka. Ni kikombe ambacho kila mtu kapita. Prison ashafungwa 5 leo amefungwa, Simba ashafungwa 5, kila mtu anajua. Azam FC tu ndo mpinzani ambaye tunamsubiri, ambaye anaweza akamcheka huyu wa Prison akamwambia bwana mimi Yanga hawajawahi kunifunga 5. Na yeye zinakuja. Kwenye ngao ya jamii wasije wakajichanganya. Yaani sasa hivi tunataka kila mtu tumpige 5 kwenye hii miaka 4, kila timu ikigeuka hivi ikumbuke ilishafungwa na Yanga 5. Mashujaa tushampiga, huyu Prison shughuli yake. Dodoma Jiji tushapiga 6. Ken Gold huyu ambaye leo ametokea mtaani ameshindwa kufungwa 6 na Simba, mimi nimemfunga Simba KMC. Sasa sijui unaongelea nini ambacho Yanga Afrika sijakifanya.
Unaongeleaje uhusiano wa Chama na Pacome wakiwa uwanjani?
Unajua kuna duo kwenye mpira afu kuna combination. Ile ni kachumbari plus combination plus combo. Ile ndo combo ya ligi kuu ya NBC. NBC wenyewe wakimuona Pacome anaondoka, wakimuona sijui Chama anaondoka, wanaweza wakaanza kulia. Oh, Aziz Ki anaondoka, ndo moyo wa Yanga, Yanga wanarudi ku struggle. Mechi ya kwanza ya Yanga bila Stephane Aziz Ki tumeshinda 5. Na kuna nyingine inakuja hapa mbeleni. Kwenye hizi mechi mbili za ligi zilizobaki, hii ya Dodoma Jiji na ya Simba Sponga. Kwenye hiyo mechi kuna mtu atajichanganya, atapigwa goli 5. Simjui. Dodoma
Au ni Dodoma?
wewe kikombe hicho mimi sijasema, sijamtaja mtu. Kwa nini umesema Dodoma? Kwa nini umesema Dodoma?
Nimeuliza tu. Ndo anayefuata Zanzibar.
Kuna Simba. Sasa sisi tunapumzika 5, afu 5 tunaziandaa kwa ajili ya mtu mwingine.
Tano zitafungwa bara au zitafungwa visiwani?
Si watu wanasema hawachezi. Hivi wewe kwa akili yako Murtaza Mangungu yuko Ikulu. Yeye ndo ana final say ya mwisho. Wewe Dr. Mo muomba Mungu umeamka huko sio na KM Ziwanda na Agi Simba, hatuchezi. Mwenyekiti Murtaza Mangungu kakubali mbele ya Shujaa kwamba tutacheza. Hawa wengine Simba katika klabu ambao mashabiki hawathaminiki ni Simba. Hao kina Dr. Mo wanaopiga kelele kwamba hatuchezi.
Kwa nini? Kwa nini?
Sijuzi wamefukuzwa wanachama hapa mashabiki. Mashabiki wa Simba halipi ada, mimi mshabiki wa Yanga nalipa ada. Mimi nina kauli kwenye klabu yangu. Sasa wale Simba wana timu ya Mo, mwenyekiti Mangungu na ameshakubali anacheza. Wewe Simba watacheza. Na sasa hivi nishamwambia meneja. Nilikuwa nimekutana na meneja hapa nikamwambia, Walter, sisi Yanga timu kubwa, hatutaki pointi za bure. Simba wametokea uwanjani sijui wajaja, hakuna kumruhusu mwamuzi atupe alama 3 na magoli 3. Washa gari, tia referee, twende Bunju tukamalizane. Yanga hatuko tayari kupewa alama 3 za bure. Wasipokuja kwa Mkapa saa 11 kamili kinapigwa Bunju.
Yanga bingwa. Yanga bingwa, Yanga bingwa.
Yanga bingwa.